Naomba msaidie mama. Mama yangu anapitia hali ngumu sana. Naomba msaidie.
Dada, unajisikiaje?
Shukuru dokta.
Pole sana.
Asante. Dokta, vipi kuhusu mtoto wangu?
Kwanza pole sana dada. Pole sana, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini bahati mbaya mtoto amefariki. Pole sana dada. Pole sana, usilie dada. Inabidi ukae hapa kwa muda kidogo kwa ajili ya uangalizi. Utakapokuwa sawa tutakuruhusu, sawa?
Pole sana jirani yangu. Yaani ni mtihani mgumu sana ulioupata, ila tunashukuru Mungu umerudi salama.
Asante.
Yaani kwa binadamu aisee, una moyo sana. Umeweza kuvumilia na hili. Ni mtihani mgumu. Pole kipenzi changu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani cha msingi ugonge ajali, achana na ya nyuma, acha maisha yaendelee.
Pole. Ni Mungu tu, peke yangu nisingeweza.
Pole. Tunashukuru hata pia umerudi salama.
Lakini eti mbona toka nimefika hapa simuoni mwanangu Roja, yuko wapi?
Jirani. Na mimi unaliweza na hili. Umesikia? Naomba uvumilie tu. Na mimi nilipo naliweza.
Mbona unalia? Mbona mnalia?
Baada ya kuumwa, ulivyoondoka hospitali, mdogo wako alikuja. Sikia, usiwe hivyo. Baada ya kuja mdogo wako, walizozana sana hapa nyumbani. Yaani ulipishana kauli kapelekea kumpiga. Ndipo alipoanza kumpiga mpaka kupelekea kifo.
Eh?
Na mimi unaliweza. Mwana Roja tupo naye.
Ngoja
Unaliweza. Usiwe hivyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Yaani ulipishana kauli kapelekea kumpiga.
Mjomba, mbona umekuwa hivyo? Eh? Kwa nini umemfanyia hivyo mama? Unaona sasa amekuwa katika hali mbaya. Yote kwa sababu yako wewe.
Kwa sasa hivi umekuwa. Yaani tunapoonana na wewe sababu tunalingana vimo, mimi ni mfupi, wewe umenizidi kidogo urefu, Ndo najiona kwamba umekua, si ndio?
Simaanishi hivyo mjomba. Wewe unakosea sana unachokifanya. Nachotaka nikwambia wewe ukweli, unachokifanya sio kizuri. Yule ni mwanamke tu. Huwezi kushindana na mwanamke, tena kitu chenyewe ni urithi. Hivi na kuingia akilini kweli?
Kwa hiyo urithi unaozungumzia wewe unakuhusu nini? Eh? Sababu mamako mwenyewe urithi haumuhusu na umuhusu hata kidogo. Sababu huwezi kujua kwamba kipindi wazazi wetu wanatuacha ni kitu gani ambacho walituambia. Wewe ulikuwepo?
Hata kama sikuwepo.
Wewe ulikuwa bado unatembea kwenye kiuno cha babako, alikuwa anazurura na wewe. Anakutafuta wapi pa kwenda kukumwaga, alikuwa aoni pa kwenda kukumwaga. Lakini sasa babako akaja akamchukua dadangu, wanajifanya tena na wenyewe wameingia wamekuwa watu wao wawili, wanataka kunizunguka kwenye urithi. Wewe
mama yangu amekukosea nini? Eh?
Kwa umekuwa.
Mimi sijakuwa, Mimi nakwambia ukweli mjomba.
unataka kunifokea. Aha. Kwa sasa wewe unaanza kuniletea jeuri, si ndio?
Ah, mimi nataka nijue tu wewe mamangu amekukosea nini?
Ah, unataka kujua alichonikosea? Amenikosea nini? Unataka kujua alichonikosea? Unataka kujua? Eh? Unataka kujua? Mjomba. Unataka kujua nilichokifanya? Unataka kujua eh? Eh, sasa nataka nikupoteze, sawa eh? Nataka nikupoteze. Sawa eh? Nataka nikupoteze. Mbavu. Oh, ankali. Ankali. Nini anko, sikuwa nacheza tu mwanangu naye vipi babu? Oh, anko. Ah. Oa. Ili zali mwanangu ile. Oa we.
Mpaka kufa.
Mwamvino unasema hivyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Pole sana jirani yangu.
Ulikuwa unalijua hili?
Nilikuwa najua, nilikuwa naogopa kuambia kwa sababu ulikuwa bado uko hospitali yako ilikuwa sio nzuri baba.
Niambie ni uongo.
Vumilia tu.
Niambie ni uongo. Niambie ni uongo. Mwanangu.
Kweli mdogo wangu, vumilia tu.
Vumilia. Niambieni mnadanganya. Niambieni mnadanganya.
Kweli vumilia mdogo wangu. Nilitaka nikwambie hiki kutokana na hali yako, nikaogopa kukuambia mama. Vumilia tu, dunia itapita.
娘，别我是你。